Ni sisi wote. Hii bunge ya leo hatuna ubaguzi na hatuna ukabila na hatuna party. Wewe unaweza kuja na party yako baadaye, kama ni mtu wa DCP kuja DCP, kama wewe ni mtu wa ODM kuja ODM, kama wewe ni mtu wa UDA kuja ODM. Kama leo for instance tuko na siasa ambayo inaendelea huko sehemu za Ol Kalou, na siasa inaendelea mzuri na tujui imefikia wapi. Na mpaka leo hii tunataka mada ya leo ikuwe ni siasa na baadaye ikuwe ni siasa ya Ol Kalou. Iko vipi na itaendelezaje siasa ya Kenya kuanzia leo mpaka hizo siku zingine za kuenda. Karibu.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Sisi kama wakazi wa Chokaa, bunge la wananchi Chokaa, tumekubali na tumekubaliana ya kwamba kila mtu ako na right ya kuegemea upande ambaye anaweza, si ndio?
Yes.
Na hapa hatuko kwa tofauti, kila mtu anajua line yake.
Wasama
Hapa umejua hapa Nairobi tuko na ODM, hapa Nairobi tuko na DCP, tuko na UDA.
tuko na Mwananchi pia.
Sasa na tuko na Linda Mwananchi pia.
Pia ambapo hatujui hata kama itakuwa ni party ama
Linda Mwananchi iko na tena bado pia imeshika tu, imeshika Kenya, imekamata kukamata.
maoni yako hiyo.
Maoni hiyo ni maoni yangu. Number 2, mambo imefanyika hapa Ol Kalou. Nimekuja kuridhika ya kwamba serikali ambayo inafanya kazi hapana cheza nayo. Nimeona vitu zenye zimefanyika pale Ol Kalou, hii mambo ya gunism na nini, nimeona hii kitu imeenda na watu wamenyoroshwa huko sana, wengine wanalia mpaka saa hii, wengine wajajua hata mtu wao amepata nini. Hiyo ni kitu yenye nimekuja kugundua pale Ol Kalou ya kwamba serikali ambayo imekalia kiti hapana cheza nayo. Hii mtu kwanza, number one, hii serikali ndio iko na hiyo gari yenye nabeba vitu ikipeleka pale kwa polling station. Hizo magari zote zinakimbia na jina ya serikali. Number two, hizi papers zote zimeundwa na serikali. Number three, wale ambao wamesimamishwa pale kusimamia hizi uchaguzi bado ni serikali ndio imewafund. Sasa kupigana na serikali, ndugu zetu, ni ngumu. Tukubali ya kwamba ingekuwa huyu mzee wetu ambaye amelala angekuwa angalau tungekuwa na change Kenya kubwa sana, tungekuwako na alternative. Hii mambo ya Ol Kalou saizi lazima kungekuwa na breakdown, lazima tungekuwa na news kidogo ingetokelezea saa hii. Saa hizi hata mtu akiita press conference about Ol Kalou, sidhani kama kuna wenye watamsikiza. Lazima tena hiyo press conference kama hiyo yetu tumeweka hapa, hii ni ngumu isikizwe. Hata kama ni Rigathi Gachagua ataita press conference, utapata ni ngumu asikizwe. Kwa nini? Mambo ambayo inafanyika pale yote ni ya government. Ndugu yangu, nani mwingine ako na
Ambapo mimi najaribu kutofautiana na ndugu yangu. Wewe venye unaongea, wewe unaongea ni kama wewe already wewe uko na party yako ambayo ni UDA. Na kulingana venye unaongea, unajaribu kusema ati hauwezi bishana na serikali.
Iko hivi, mimi venye najijua saa hizi kulingana na maoni yangu
Kulingana na maoni yako, huwezi bishana na serikali. Unasema kila kitu ni serikali. IEBC ni wao, polisi ni wao, kila mtu ni wao.
niende wao ndio wamechagua. Sasa ile kitu ambayo mimi nakwambia ndugu yangu, kubishana na serikali ni kama kubishana na ndovu kukunia.
Ambapo kwa mfano sasa wewe unatuambia Ol Kalou ni iko katika upande wa serikali mpaka saa hii.
Mpaka saa hizi venye tunaongea, Ol Kalou naye serikali itawapruvia kwamba ni hao ndio wanashikilia pale kwa sasa hivi.
Nani mwingine ako na
Unaweza ongea na ndugu yangu mwenzangu wa UDA kama mimi.
na maoni tofauti?
Mimi ni wa UDA.
Asante.
Haya, mimi kama Boy Wodkano, leo ndio tutajua ukweli
Tumia Kiswahili.
vile mambo itakuwa hapa Kenya
Hiyo kana Kiswahili kani.
kulingana na uchaguzi yenye kwa Ol Kalou. Hiyo ndio tutajua kama hii Ruto na Gachagua nani ndume kamili, na miche najua bit UDA atachukua ama DCP, lakini naomba wananchi tafadhali, vijana msitumike, kwa sababu sahii hakuna Raila mwenye atatuliza hii mambo.
Maana kitu ni maguru.
Hii Kenya itachemuka. Tafadhali ukisupport mtu wako msupport tu kwa upole. Mtu kiongozi mwingine asitoe pesa atiende pigana na mwenzako kwa barabara, kwa ndio wewe ikuwe goon, sababu kwa goon utaacha watu wako.
Wewe ukuwe good.
Na hakuna mtu atakusaidia. Na the fact chenye iko, mimi ndio youth leader wa broad base.
Hata kuzikwa utazikwa peke yako.
Chenye iko, hii government huwezi pigana na government tafadhali. Hii Ruto, hata kama mimi peke yako ndio nitampigia kura, Ruto ataenda kukuwa president. Na change hata hapa Mihango hapa hapa.